Vijana, vijana wote kabisa, hakuna majibu ya maisha yenu. Biblia inasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Hauna majibu mahali pengine, hauna majibu kwenye bangi, hauna majibu kwenye internet, hauna majibu kwenye pornography, hauna majibu mahali pengine popote, hauna majibu kwenye utapeli. Kijana yoyote ana majibu magotini kwenye maombi katika mlima wa Bwana, kwa maana Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Maarifa ni maisha na maisha ni maarifa. Kwa hiyo kama unataka maisha, hakikisha kijana unajiconnect na Mungu. Na lazima pia ufahamu thamani ya maisha ya ujana. Wengi hawafahamu. Unaweza ukafanya mchezo mchezo, ukavutavuta bangi, ukafanya ovyo ovyo kwenye maisha ya ujana. Lakini nataka nikuambie, dunia na hata Mungu mwenyewe anawekeza kwenye maisha ya vijana. Alimtumia Yusufu na Mariamu vijana kuikomboa dunia. Alimtumia Daudi akiwa kijana akamwangusha Goliati. Alimtumia Yusufu kijana wa miaka 30 akailisha dunia kwa miaka 7. Alitumia kijana Daniel, alitumia vijana watatu Shadrach, Meshach na Abednego kwenye tanuru ya moto, na Mungu akatukuzwa katika Babeli. Mungu ni Mungu anayetumia vijana. Mungu ni mara chache ametumia wazee. Excuse me Mama Mari. Lakini Mungu ni Mungu anayetumia vijana kwa kiwango cha hali ya juu. Lakini falsafa ya umri wa ujana ndiyo uchumi wa dunia. Umri wa ujana ndio uchumi wa dunia. Ujana unaenda kimsingi huwa unakomeaga kwenye hiyo miaka 40 mpaka 50. Kwa vijana wao wote tunawaita bado still ni vijana. Lakini ukishavuka hapo kwenda mpaka 60, serikali haikutaki kabisa. Sheria ya nchi na katiba haikutaki tena uendelee kufanya kazi, hauwezi kuwa productive. Kwa hiyo muda wa vijana, muda ule wa ujana, hiyo miaka mpaka 50 hapo ni miaka ambayo dunia na makampuni na wawekezaji na uchumi wa dunia unaangalia huo umri. Sasa baada ya hapo ni retired. Tutakutia moyo tu, retired but not tired. Lakini kiukweli retirement is there kwa ajili yako. Ndipo utakapoweza kujua value na thamani ya ujana. Wengi hawafahamu. Lakini nataka nikuambie ni umri ambao unahitajika na unatafutwa na Mungu, unatafutwa na shetani, unatafutwa na makampuni duniani, unatafutwa na uchumi wa dunia. Huo umri ni umri unaopiganiwa. Kwa hiyo asikudharau mtu. Hata Paulo mtume anasema, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na mmemshinda yule mwovu. Tunahitaji upenyo wa kifamilia, upenyo wa kiuchumi, upenyo wa kifedha. Tunahitaji upenyo. Tuna watu ambao wana ndoto ya kuwa viongozi. Tunahitaji upenyo wa wewe kuwa leader, kwenda kwenye breakthrough kwenye masuala ya uongozi. Najua Mungu atakufikisha hapo ukiwa kijana. Na mimi nataka nikuombee kwa sababu I know potential iliyoko ndani yenu, na singependa shetani awatishe. Ninyi sio watu wa kushindwa. Mungu anawahitaji na atawatumia, na ninajua mtafika mbali sana. Kama kuna vijana walioko hapa au kama kuna mzazi mwenye kijana, angempigia Jehova na makofi mengi ya shangwe. Haleluya.